Man lam yu'min billahi wa rasulihi, wa man lam yu'min billahi wa rasulihi. Ehe, wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, ndiyo aya ambayo tutasimama nayo leo hii kuweza kuelezea watu ambao wataingia katika moto wa Sair. Nilisema wakati tunauelezea moto wa Sair, nilieleza kundi moja tu ambalo litaingia katika huo moto. Lakini na kundi lenyewe nilisema ni wale ambao wanaokula mali za mayatima kwa dhulma. Nikafafanua na kuelezea huko, nikasema kundi hili litaingia katika moto wa Sair, lakini bado kuna aya nyingi zilielezea kule chini kuelezea watu wanaoingia katika moto huo, lakini wengine ambao wataingia katika moto huo, Mwenyezi Mungu amesema waman lam yu'min billahi wa rasulihi, na yule ambaye hatomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume haipo kwa wao, hawamwamini kabisa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndo hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatangazia leo hii kuwaambia kitawakuta nini? Fa inna a'tadna lilkafirina sa'ira, fa inna a'tadna lilkafirina sa'ira, hakika tumewaandalia makafiri adhabu ya moto wa Sair. Atakayemwamini Allah, atakayemwamini mtume ni kafanya nguzo katika nguzo za imani, lakini atakayekwenda kinyume cha kumwamini Allah, kama hamwamini Allah na hamwamini mtume, anakuwa ameenda kinyume, maana yake amekosa nguzo katika nguzo za Uislamu, za nguzo za imani. Kwa kama amekosa nguzo katika nguzo za imani, anakuwa tayari ameshatoka katika Uislamu. Kama ametoka katika Uislamu anaitwa kafir, ni mtu ambaye amepinga. Kama ni mtu ambaye amepinga Uislamu, amempinga Mwenyezi Mungu, amempinga mtume, anahesabika kuwa ni kafiri. Basi anaingia wapi? Mwenyezi Mungu ndo anasema inna a'tadna lilkafirina sa'ira, hakika sisi tumewaandalia makafiri adhabu ya moto wa Sair. Na ndio maana akalitumia neno lilkafirina kwa sababu kule nyuma ameanza man lam yu'min billahi, yule ambaye hamuamini Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na mtume wake. Kama hamuamini Mungu na mtume wake, je, anachoamini ni nini? Anakijua yeye mwenyewe alichokuwa ameamua kukiamini. Mungu anasemaje? Inna a'tadna lilkafirina sa'ira, hakika tumewaandalia hao wenye kuwa hawamwamini Mungu, hao waliokuwa hawamwamini mtume, tumewaandalia nini? Adhabu ya moto wa Sair. Tutakwenda kuwaingiza na kuwaadhibu ndani ya moto wa Sair. Kwa hivyo hili ni kundi katika makundi ambayo Mwenyezi Mungu ataenda kuyaadhibu katika adhabu zake za moto. Wanaitwa ni makundi korofi, wanaitwa ni viumbe wa korofi, ni binadamu wa korofi ambao wanafanya ukorofi mpaka wa kumkorofia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye ndo peke yake aliyeumba kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Yeye ndio ameumba sisi wanadamu na ndio ameumba sayari, ulimwengu huu wote, sayari zote unazozijua kaumba yeye. Sasa kama yeye kaumba vitu hivyo vyote na akatuumba sisi, akatuweka katika huu ulimwengu, kwa nini sisi tusimpelekee shukurani zetu kwa kusema kwamba tunakuabudu na kutekeleza hiki ambacho wewe unataka sisi tufanye? Kwa hivyo atakayepinga na kusema kwamba huyu sio Mungu wa kweli, hatutaki tufate kwa sababu huyu sio Mungu wa kweli, kwa akili yake na uelewa wake na imani yake, basi afahamu ya kwamba Mungu kashamtangazia adhabu ya kwenda kumwadhibu. Pengine katika dunia hii bado atakuwa anaishi katika maisha ya dhiki na shida, hata kama atakuwa na mabilioni ya kiasi gani, lakini atakuwa kuna shida inampata ndani yake. Hata kama atakuwa maskini wa kiasi gani, lakini bado kutakuwa na shida zinampata ndani yake. Afahamu ni miongoni mwa nini, mwa adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado anaahidi kaburini na kesho kiyama atakwenda kumlipa moto wa Sair kwa kumwadhibu tena adhabu nyingine ya kumweka katika ndani ya shimo la moto, khalidina fiha abada, watakaa ndani ya shimo la moto hilo milele. Kwa hivyo kila aliyekuwa anapinga afahamu ya kwamba kwa mujibu wa imani ya Kiislamu tunasema Mwenyezi Mungu atakwenda kumwadhibu kesho kiyama, tena adhabu iliyokuwa kali kabisa ya moto wa Sair. Kwa hivyo tunahusiana sisi Waislamu.
Lakini na hata asiyekuwa Muislamu naye vile vile tunaeleza ukweli na mafundisho ya Kiislamu namna yalivyo, kwa sababu sisi tunaamini Mungu wetu baada ya kutuumba akatuwekea kanuni mbalimbali. Ile kutuumba tu peke yake basi katufanyia kitu kikubwa na kizito kwetu sisi, tena cha kumtukuza na kumheshimu. Kwa hivyo hatuna sehemu nyingine pa kupeleka shukurani zetu, kupeleka ibada zetu, kupeleka imani yetu isipokuwa ni kwake yeye aliyotufanyia haya. Kwa hivyo ndio maana tunamwamini yeye, ndio maana tunamwabudu yeye, na ndio maana tunamheshimu yeye. Sasa atakayekwenda kinyume na haya, huyo anahesabika katoka katika kanuni zile ambazo Mungu wetu aliumba dunia anazozitaka, anakuwa ameenda katika njia yake, na huko Mwenyezi Mungu anampa ishara ya kwamba ataadhibiwa na adhabu kali. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, basi kulike, hata kualika wengine kushare. Fanya hivyo ili hii ni katika namna ya kunisaidia ili mradi watu wengi waweze kuona hizi na waweze kupata faida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.